Sawa, Lituh, binafsi kwanza licha ya kufahamu na kujua kwamba ni binti mwenye msimamo wako, unajiamini, unajua unachokifanya, lakini pia nimejua upande wa pili kwamba unampenda sana Ruby, ni msanii wako pendwa, unapenda muziki na unasema ni sahihi kwa shoga yako Zuchu kumng'ang'ania Diamond Platnumz kwa sababu karoge kwa haswa. Sawa. Hao ni upande wa watoto wa kike. Kwanza hongera kwa sababu hauna wivu na watoto wa kike wenzio na unatamani wafanikiwe. Hilo ngoja nikupe maua yako, hongera kwenye hilo.
Asante.
Ila kawivu kapo, hakuna mtoto wa kike anayekosa wivu bwana.
Aku mimi mwenzangu sina. Mimi napenda, yani wasanii wa kike nawapenda wote, ila kuna wale ambao nawapenda zaidi. Nawapenda wote. Yeah, mimi kwenye wivu sina na sipo hivyo.
Haupo kabisa.
Yani hata watu wengine wananijua. Mimi naweza nikawa labda location kuna sehemu wanahitaji cast ya kike, lakini nikamfanyia mpango mtu ambaye namjua na inaenda kufanya kazi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sehemu ambayo unahisi mtu anafaa, unatoa nafasi.
Kama nina connection ya sehemu watu wanataka waigizaji, nafanya, kwa sababu ujue mwisho wa siku hivi vitu tunavyovifanya tunajiwekea hazina. Uwezo ukajua huyo mtu unayemsaidia kesho utamkuta wapi na atakuwa nani. Yeah.
Sawa sawa. Hao ni kwa upande wa watoto wa kike. Vipi kwa wasanii wa kiume? Wasanii wako pendwa ni nani na nani?
Alikiba, Konde Boy.
Makonde.
Hey, Makonde yani ila hao ndo nawapenda zaidi. Ila ni kuna wengi tu ambao nawapenda pia. So kusema tutaje hapa tutaweka listi ya watu. Hao ndo nawapenda zaidi.
Hao wawili pendwa zaidi. Kwa nini hawa wawili na si hao wengine? Though umesema unapenda wengi by the way, nisije nikakugombanisha na watu. Haimaanishi jamani, haimaanishi wasanii wengine hawapendi. Kasema hapa ila hawa anawapenda zaidi. Kwa nini hawa zaidi?
Kwanza kabisa na napenda nimzungumzie Alikiba. Alikiba ana mziki mzuri, mziki wa kitofauti. Yaani anajua kitu gani anacho, yani anajua kitu gani ambacho anakiimba. Haimbi kwa sababu labda kwa trend. Unajua pale kuna kipindi ilikuja mapiano hivi. Lakini Alikiba hakufanya kwa trend. Alikuja kufanya baada ya watu kusema, "Oh, wewe huwezi kufanya hichi kitu." Akasema ngoja niwaonyeshe mimi sio mnyonge, ndo akaja kutoa na Mario.
Na ukiangalia kuja kubadilisha upepo ndo piano la kwanza lenye ujumbe ndani yake.
Yeah, hatari.
Pale unapomsifia mpenzi wa mtu bwana. Anyway, kwa Makonde, kwa nini Makonde?
Makonde pia ana mziki mzuri. Mziki fulani wa mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe unaigiza na ni mwigizaji mzuri kabisa. Zikatokea kuna dili hapa. Chopa kavuta waya. Lituh, uko wapi? Hapa kuna script na muhitaji binti ambaye atakuwa location na Harmonize, ila itakuwa maeneo ya beach. Alafu wakati huo huo imeita simu. Oya Lituh, unaongea na Aidan hapa. Alikiba anahitaji video queen ambaye atashuti naye, ila yeye hataonekana Alikiba. Huyo video queen inabidi ashuti maeneo let's say labda ya biashara au machinga na nini, mama ntilie hivyo, lakini kwenye nyimbo ya Alikiba. Simu ipi unahisi unaweza ukaifanyia kazi kwa haraka zaidi?
Makonde. Kwanza kabisa. Sasa mimi napenda nifanye kitu na yule mtu akiwepo. Sasa naenda kufanya huko kwa Alikiba, afu Alikiba hayupo, nafanya peke yangu. Sasa si bora niende kwa Makonde?
Lakini kwa Alikiba si jina kubwa, bado ngoma itaenda.
Hapana, mimi ninachomtaka Alikiba, sitaki mimi niwe peke yangu. Kwa hiyo hapo cha msingi bora tu niende kwa Makonde, yeah, nikafanye naye kazi. Sasa mtu ambaye labda ndio kwa mfano huyo mtu ambaye kaniambia kuna issue hivi na hivi na hivi, kanipeleka kwa Makonde, namuona Makonde huyu. Haya, naenda hiyo sehemu nyingine. Mtu ambaye nimetarajia au ninayempenda nimuone hayupo.
Lakini si kazi ni ya kwake.
Hata kama ya kwake, sasa si hayupo. Naenda kwa Makonde.
Okay.
Konde Boy.
Mwende mjini.
Sasa je, na yule ukifanya kazi naye unaenda chapu.
Lakini au sio?
Makonde mwenye sifa yake mjini.
Kwa unaona ukifanya na Makonde mjini chapo alafu.
Uchapu kwa.
Lakini anaweza kakuchamba status. Unajua Makonde bwana, ukimfanyia dakika 0 anapanda na wewe status. Uogopi hicho?
Sema Makonde kwenye kuvumilia, anapenda sana kujibizana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu mimi najua natafuta kipi, ni kitu gani ambacho nimefuata. Navumilia tu.
Okay. Sasa kuna moja kati ya kitu ambacho ningependa tukizungumzie hapa. Nikuombe radhi kwanza kwa sababu wewe sio Harmonize wala sio Zuchu. Ila acha tu nikuulize kwa sababu upo kwenye sanaa.
Usinigombanishe na watu, usinigombanishe.
Hapana, sikugombanishi. Kuna issue ambayo ilijitokeza hapa of course. Harmonize alikuwa anarushiana maneno na kaka yake Diamond Platnumz. Ikaenda ikaenda baadaye aka chip in Zuchu, wakahamishana kwa Zuchu. Hapo kati ikapoa kama siku kadhaa. Jana tena kwenye jukwaa Makonde kaliamsha. Alikuwa anashangiliwa, nadhani umeona ile clip akishangiliwa kwamba wanamhitaji Poshy, akasema ah, mwacheni jamani. Kwa nini msimuite King'ang'a? Kwa hiyo imeibuka upya tena. Shemeji anayemuita shemeji yake kamuita King'ang'a. Nirudi wewe kama binti. Ni sahihi kwa Harmonize kujibizana na Zuchu ambaye ni shemeji yake lakini pia ni mtoto wa kike?
Naweza nikasema sio sahihi, ila kwa wakati mwingine hata kama ndo wewe mtu kakukorofisha, lazima utajibu tu. Kuna ile hali, unajua kuna kipindi Harmonize alijibi, yani alikuwa anatolewa kauli ambazo sio nzuri, lakini alikuwa hajibu. Kama unafuatiliaga Harmonize, alikuwaga hajibu. Alikuja kujibu pale ambapo walikuja kuachana na yule mpenzi wake yule Kajala, ndo akawa anajibu. Kama ulikuwa unafuatilia sema nataka nilewe ili nijibu. Kwa hiyo maybe Harmonize sio mtu wa kujibizana sana, ila inategemea umekuja vipi. Yeah.
Oh, yawezekana ujio wa dada Zuu ulimshawishi Makonde kuruka naye.
Yeah. Yani ndio maana nikwambia inategemea na huyo mtu anakuja vipi. Isitoshe ujue Harmonize na Diamond hata kama wakirushiana ni sawa, kwa sababu Diamond anamjua sana, nani Harmonize anamjua sana Diamond. Na Harmonize kachukua vitu vingi sana kutoka kwa Diamond. Nikisema kachukua nadhani unanielewa. Yaani hata ukiangalia kwenye nusu ya vitu anavyoviimba kuna vitu kama kakopi kwa Diamond. Yeah, hata ubunifu wake kuna hata uimbaji wake kuna element fulani zipo kazitoa kwa Diamond. Yeah. Yaani ndio maana nikakwambia kwa Zuchu singepaswa kujibizana na Diamond kwa sababu kaingilia kitu ambacho hakimuhusu. Yeah.
Oh, ni kama vita ya Harmonize na Diamond tungewaachia wao wenyewe kwa sababu wanajuana.
Wale wanajuana toka kitambo. Yaani Hamu anamjua zaidi. Na ukiangalia pale kabla hata hajatoka Wasafi, mtu ambaye alikuwa anapewa kipaumbele sana ni Harmonize. Na ndio maana Harmonize anamjua sana Diamond kuliko mtu yoyote. Ukiachana na Mbosso, ukiachana na Rayvanny, ukiachana na nani, yani ni mtu ambaye anamjua sana Diamond. Yeah.
Haya, tuashumu sasa ndo tumeruhusu filimbi pie pie. Haya, hapa tuna Zuchu, hapa tuna Harmonize. Unadhani nani anaibuka mshindi hapo sasa hata wakisema tuwaachie bato lao mtandaoni?
Harmonize ana watu. Harmonize ana watu sana. Ukiachana na sifa zake tu. Yani anakubalika na watu wengi sana kwa sababu Harmonize ni mtu wa watu. Yani nikisema mtu wa watu sio namaanisha Zuchu sio mtu wa watu, ila inategemeana. Ndio maana hata ukiangalia kwenye show zake Harmonize watu wanajaa sana na watu wanakuwa na vibe. Hata jana na hiso uliona. Yeah.
Okay. Lituh. Mimi binafsi niseme nimeshiba. Nimefurahi kuwa na wewe hapa leo. Nimefurahi kupata maoni yako, lakini pia nawasisitiza watazamaji kwamba alichokisema Lituh haimaanisha na chuki na mtu yoyote. Ni just mjadala wa kawaida na tunazungumzia muziki wetu. Chochote ambacho ungependa kushare na marafiki, mashabiki ambao kwa mara ya kwanza wanamuona leo Lituh, wanakupata wapi, wanakupataje? Zungumza na mashabiki zako.
Jamani mashabiki zangu, kama nilivyosema, ukienda kwenye IG yangu ukitafuta jina la Official Lituh unanipata. Ukienda TikTok Official Lituh unanipata. Ukienda YouTube Official Lituh. Ukienda Facebook nimetaja eh? Bado. Labda kuchanganyikiwa, pia unaweza ukanipata jamani. Mimi ni msanii underground, kuna ile kauli nasema underground jamani, naomba mnisupport sana. Nawapenda mashabiki zangu ambao wananifuatilia, nawapenda sana sana sana. Msichoke kunifuatilia.
Okay. Kipi kizuri ambacho unamwahidi huyu ambaye unasema asichoke kukufuatilia?
Vizuri viko vingi kutokana na kuna series hapa nilikuwa naicheza ilikuwa inaitwa Mtegoni. Nadhani watu wameiangalia, na ambao hawajaangalia wanaweza wakaingia YouTube wakasearch Mtegoni wakaiangalia. Ni series nzuri sana na nimecheza uhusika mzuri, nimependa. Yaani mimi kizuri sio najisifia. Mimi nikipewa kitu ambacho labda director akaniambia pita hivi, napita mule mule.
Okay.
Kwa hiyo napenda uhusika, yani uhusika ambao atakaonipa inategemeana. Napita mule mule. Nadhani hata wewe mwenyewe umeangalia Mtegoni, nimefanya poa sana.
Kwa hapa tukimbeba Lituh tukamweka mdada fulani hivi mbabe mzee wa mitaa makonda fresh unaishi.
Inategemeana kwa mwili wangu huu. Na hiyo nini, labda nicheze hiyo sijui ya ubabe. Msiwezi. Wewe unaona mwili wenyewe wa mapenzi.
Naomba nisiongeze neno, nasema mwili wenyewe wa mapenzi. Of course, msapoti mwanadada Lituh ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya poa, na kama alivyoeleza, binafsi sipendi kutia maneno mengi. Bahati nzuri ni multi talented girl, ni dada ambaye ana vipaji vingi sana, anaimba lakini pia anaigiza na amefanya vitu vingi poa. So pita katika peji zake zote kama official Lituh, na yeye anasema ni Lituh mmoja tu dunia nzima, hakuna mwingine. So unaweza ukapita kwa ajili ya kumsupport na lolote ambalo ungetamani kumshauri ili azidi kufanya vizuri zaidi, basi unaweza kumwachia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Facebook ama TikTok kama alivyojieleza. Sisi ni Hatua TV, tunapatikana Instagram pia na Facebook page yetu ni Hatua TV. Huko tu unatupata kwa maoni, ushauri, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hatua TV with you everywhere.